إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Aya hizi zilizopo katika sura Maryam zinatujengea picha ya husuma daima baina alhaqi walbatil wa baina at-tauhid wash-shirk wa baina as-sunnati wal-bid'a wa baina at-ta'ati wal-ma'asi walau kana baina al-aba'i wal-abna. Aya hizi zinatuonyesha na kututengenezea picha ya malumbano ya kudumu baina ya tauhidi na shirki, baina ya imani na ukafiri, baina ya taa na maasi, baina ya sunna na bid'a, hata kama itakuwa ni baina ya mtu na baba yake, baina ya mzazi na mtoto wake. Vita hivi ni vita vya kudumu daima abadan. Ayuha almu'minun, katika moja ya mitihani mikubwa ambayo anapitia mja mwema hapa duniani ni kuwa kwake yeye ni muwafaqu litaa, lakini upande mmoja ima wa wazazi wake au kwa upande wa watoto wake wapo dhidi yake katika yale ambayo anasimamia. Yani mja amewafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mja mwema, mtiifu, mfanyaji wa ibada, mcha Mungu, lakini adui mkubwa wa zile imani na uchamungu ule na matendo yale mema, awe ni baba yake mzazi au ni mtoto wake wa kumzaa yeye mwenyewe. Hii ni moja katika mitihani mizito ambayo anapitia mja mwema katika dunia, na Allah ametutengenezea taswira ya hali kama hizi baina ya manabii wake wawili watukufu katika ulul azmi min ar-rusul. Nabii wa kwanza Ibrahim alayhi salam, baina yake na baba yake mzazi.
Ibrahim kama utampa nembo, utambulisho wake anajulikana ni Abu Iman, Hamid Tauhid, muharibun lishirk. Hata ugomvi mkubwa uliopo baina yake na baina kaumu yake ilikuwa ni katika mambo ya shirki. Lakini mnajua kwamba huyu kamanda mpiganishaji katika jeshi la watu wa tauhid, baba yake mzazi ndiyo adui wake wa kwanza, ambaye yeye ndo anatengeneza masanamu anawapa watu wafanyie ibada. Ile vita aliyopigana Ibrahim katika kuvunja masanamu, kugombana na watu ambao wanaabudu masanamu, hayo masanamu yalikuwa yanatengeneza nyumbani kwake kwa baba yake mzazi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, ninyi mna kiigizo chema kwa Nabii Allah Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi, aliposema kumwambia baba yake mzazi na familia yake, innani bara'un minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda, hakika sisi tupo mbali na nyinyi na imedhihiri baina yetu sisi na nyinyi uadui na bughdha milele mpaka mtakapo rudi kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpweke asiyekuwa na mshiriki. Haya maneno aliyofanya tasrihi kwa baba yake mzazi pamoja na familia yake, akafanya baraa baina ahli tauhid wa baina ahli shirk walau kanu aqraba qaribin, hata kama watakuwa ni watu wako karibu mno. Alifanya jitihada sana Ibrahimu alayhi salam kutaka kumnusuru baba yake mzazi kutokana na maangamivu. Allah anatusimulia mazungumzo haya ambayo aliyafanya Nabiiullah Ibrahim, akatumia lafdhul hanana wal lutf, tamko la kuonyesha upole. Akamwita baba yake, sio kwa kumwita ya abi, hapana, akasema ya abati, kuonyesha kwamba yeye bado yupo katika taa ya baba yake katika mambo mema. Na haya yote ambayo anasimamia sio kwa anasimamia kwa sababu ya kuleta uadui baina yake na baina baba yake, anataka kusuluhisha baina yeye na baba yake, mpaka ikafikia wakati Ibrahimu alayhi salam aliona ampe ahadi baba yake ya kumtakia msamaha kama atapewa nafasi hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ibrahimu anamwambia baba yake mzazi, ya abati, ewe baba yangu mzazi, lima ta'budu, kwa nini baba yangu unaabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, yafaa vipi kuabudiwa kitu ambacho hakisikii, hakioni, hakiwezi kumsaidia yule ambaye anayekiabudu chochote? Yawezekana vipi baba yangu kaabudu kitu kama hiki? Ya abati, ewe baba yangu mzazi, inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tik, baba yangu naomba unisikilize, mimi nimepata ilmu ambayo wewe baba yangu mzazi hauna elimu hiyo. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuate mimi nikuongoze kwenye njia ya sawa. Ya abati la ta'budu shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya, ewe baba yangu usimwabudu shaitani, hakika shaitani amemwasi Rahman. Mwisho baba yake mnajua alijibu nini? Baba mtu atamjibu mtoto mtu, araghibun anta ya Ibrahim la arjumannaka wahjurni maliya, yani wewe Ibrahimu eti unataka kunipuuza mimi? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, hivi wewe Ibrahimu unataka kuwa mbali na miungu yangu mimi? Yani katika lisanul hal asema umezaliwa kupitia katika kipato hicho, umekuwa tumekulea kupitia katika kipato cha kuuza masanamu na tunatumikia masanamu. Leo unajifanya Ibrahimu eti una dini kukataa asili ya baba yako na wazazi wako.
Kamwambia wahjurni maliya, toka mbali na mimi. Ibrahimu akasema saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, najua baba yangu kwa mwenendo huo uliokwenda nao kutoboa, lazima uangamie, lakini nakuahidi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, hakika yeye kwangu mimi ni msikivu. Kuna watu wakajenga hoja kama Ibrahimu alayhi salam aliweka ahadi atamtakia msamaha baba yake, kwa kuna uwezekano mtu ambaye amekufa kwenye shirki akatafutiwa msamaha na akakubalika. Qala Allahu ta'ala, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, na hayakuwa matakwa ya Ibrahim kumtakia msamaha baba yake illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, isipokuwa kutokana na ile ahadi aliyompa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Ibrahimu alayhi salam alipobainikiwa kwamba baba yake ni adui wa Allah na wala hastahiki kuombewa msamaha, tabarra'a minhu, Ibrahimu akajitenga na baba yake wala hakumwombea msamaha, kwa sababu msamaha kwa mtu mushrik haufai muda wa kuwa amekufa katika shirki. Fahadhihi sura ayuha almu'minun tushiru lana, hii picha inatuashiria kwamba alkhusuma addaima baina tauhidi wa shirk, vita vya kudumu baina tauhidi na shirki, la yajtamiu fi makanin wahidi baina shirki wa tauhid abadan abadan. Ikhwani fil iman, mnalahidh Nabiyullah Ibrahim alikuwa anapitia kipindi gani kigumu pale ambapo anawaambia watu wake kwamba hii shirki, na wenyewe wanamwambia kama ni shirki, anza na baba yako mzazi, acheni kuabudia wasiokuwa Allah. Kama haifai mwambie baba yako kwanza. Ikiwa kama unalingania katika kuacha maovu, nyumbani kwako ndiko yanakotokea hayo maovu. Hali kama hii tunakabiliana nayo kwenye jamii zetu ambazo tunazoishi. Inapotokea mzazi ni saleh, mtoto ni saleh, vidole vinarudi kwake yule mzazi anapokumbusha watu mema, wanamwambia kaanze na mwanao. Kwa hiyo ni hali ya unyonge ambayo anaambukizwa huyu mlinganizi wa haki kwa sababu tu ya watu wake wa karibu kuwa ni watu wa batil. Anakuwa na wakati mgumu sana katika imani yake na katika moyo wake, kwa sababu kila akifanya kheri, kila akifanya dawa, anarudishwa nyumbani kwake kuambia nyumbani kwako kumeoza. Ayuha almu'minun, alikosea wapi? Ana dhambi gani? Nabiyun min al-anbiya wa huwa ahad uli al-azmi min ar-rusul, Nuh alayhi salam. Alikosea wapi? Allah tabaraka wa taala kumkadiria kumpata mtoto, mtoto ambaye si mwema. Nuhu alayhi salam alipoambiwa na Allah tabaraka wa taala, wa qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, tukamwambia Nuhu, pakiza kwenye jahazi lako katika kila jinsia ya viumbe weka viwili viwili, kwa sababu leo Nuhu, mimi nataka kuiangamiza dunia nzima, na wewe pamoja na wale watakaopanda kwenye jahazi ndio itakuwa dunia mpya nyingine. Panda humo kwenye jahazi lako wewe pamoja na familia yako, ila mke wako si mtu mwema, chana naye, ataangamia pamoja na kuangamia. Nuhu alayhi salam apanda kwenye jahazi pamoja na familia yake yote, huku chini kuna mtoto wake. Ikhwani, Allah anasema fafatana abwaba as-samaa bima'in munhamir wa fajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa duthur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufur. Tulifungua milango ya mbingu bima'in munhamir, kwa maji yanayotoka kwa kasi, mvua ya mawe, mvua ya mafuriko.
Wafajjarna al-ardha uyunan, tukapasua ardhi ikatoa chemchemi. Faltaka al-ma'u, yakakutanika maji yanayotoka juu pamoja na yanayotoka chini. Ala amrin qad qudir, hiyo ilikuwa ni amri imekwisha kukadiriwa. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, tukambeba Nuhu alayhi salam pamoja na familia yake. Allah ameabiri kwa kusema dhati alwahin wa dusur, palikuwa pana mbao pamoja na misumari imegongewa gongewa tu, jina lenyewe ni Nuhu alayhi salam. Hiyo ndio ilikuwa safinatun najah, jahazi la kuokoka. Hakuna atakayeokoka ila aliyopanda katika hizo mbao pamoja na misumari iliyogongelewa. Amepanda kwenye jahazi, anamuona mwanaye anaelea elea, maji yamechachamaa. Anamwambia, ya bunayya irkab maana, mwanangu panda pamoja na sisi, wala takun min alhalikin, usiwe katika wale watakaohiliki kwenye maji. Mtoto anapewa wahi wa Allah tabaraka wa taala kwamba leo hakuna atakayeokoka ila aliyepanda kwenye jahazi. Anajibu kwa logic, anamwambia saawi ila jabali yasimuni min alma. Baba anamkadiria mwanae, anamwambia la asima alyawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Subhanallah, baba mtu anahangaika kumwokoa mtoto wake, anamwambia mwanangu, panda pamoja nasi katika jahazi. Leo hakuna atakayenusurika ila yule aliyorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anaambiwa maneno haya ya wahi, anamjibu baba yake, saawi ila jabalin yasimuni min alma, baba yangu mimi nitakwenda kupanda kwenye jahazi, kwenye jabali, jabali litanikinga mimi na maji. Baba mtu anamwambia mtoto, mwanangu, la asima alyawma min amrillah, leo hakuna kinga, hii ni amri ya Allah, watakaonusurika ni waliokwenda kwenye jahazi tu. Wahala bainahuma almawj, likapiga wimbi moja kubwa sana baina ya Nuhu na mtoto wake, fakana min almughraqin, mtoto akaangamia pamoja na kuangamia katika mafuriko ya maji. Nuhu amefanya jitihada kwa mtoto, imeshindikana. Anafanya rujuu ila Allah tabaraka wa taala, labda huenda kwa upande wa Allah akanusurika mtoto kwenye maisha ya akhera, duniani imeshashindikana. Anamwambia Allah tabaraka wa taala, ewe Mola wangu, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta arhamar rahimin, hakika mwanangu ni katika familia yangu na ahadi uliyonipa ya kuokoka mimi na familia yangu ni ahadi ya kweli, wewe ni mwingi wa huruma. Jawabu la Allah tabaraka wa taala anamwambia Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyu si katika familia yako. Naam, ni mtoto anayetokana na kizazi chako na mgongo wako na mishipa yako ya uzazi, lakini katika hesabu za Allah huyu si mwanao. Innahu amalun ghairu salih, huyu hatendi matendo mema. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Nuhu, usiniombe kitu ambacho huna ilmu nacho. Inni aidhuka an takuna min aljahilin, na kukawazi usiwe katika wenye kukosea. Habari ya mtoto wa Nuhu ikaishia hapo, na Nuhu alayhi salam pamoja na kwamba yeye ni katika bora miongoni mwa mitume bora watano, lakini mtoto wake wa kumzaa mwenyewe alikuwa katika hali kama hii. Ikhwan, ni mateso makubwa sana ambayo tunapitia pale ambapo tunapokuwa tunasimamia mambo ya dini, mambo ya dawa, alafu upinzani ukawa kwa watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Unamwambia mtoto wako kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume, anakujibu kwa kutumia akili. Ewe mwanangu, Allah anasema, Mtume anasema. Mtoto anakwambia baba, haya mambo ya kwenu nyinyi yameshapitwa na wakati, sisi watu wa sasa hatuishi hivyo. Lakini ikhwani fil iman, hebu waidikeni na kauli ya Allah tabaraka wa taala, Katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah anakupigieni mfano wa wale waliokufuru, mke wa Nuhu na mke wa Lut, kanata tahta abadaini min ibadina salihin fakhanatahuma. Huyu mama alikuwa ni khaina, na huyu mama ndio ambaye alikuwa anakaa na mtoto. Mtoto yule alinyonya kwenye maziwa ya mama yule, akaathirika na tabia za umamani kwake, sio ubabani kwake kwenye utume. Kwa hiyo unaona taswira hapa kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilipekea mtoto wa Nuhu kuwa katika hali kama ile ni mama yake mzazi. Chunga sana unapotaka kwenda kuoa, angalia kwa marefu na mapana, pamoja na kuomba dua na kutawasali kwa Allah, unayemuoa atakuwa ni msaidizi wako kiasi gani katika upande wa kizazi, atakusaidia kiasi gani kukuza watoto wema. Pamoja na utukufu wa Nuhu kuwa yeye ni katika manabii wa bora kabisa, lakini mtoto wake alikuwa hivi. Chimbuko la haya yalikuwa mama yake mzazi huyu mtoto, mke wa Nabiyullahi Nuh alayhi salam, yeye ndiye alikuwa sababu ya maangamivu ya yule mtoto, kwa sababu mama huyu alikuwa ni mama mbaya. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Usikum maratan thaniya bitaqwa Allah, ninakuhusieni ndugu zangu tumche Allah tabaraka wa taala. Kadhia ya kusalimisha kizazi inahitaji maandalizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi alhadith almuttafaq alayhi min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yaqul qala sallallahu alayhi wa sallam tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa mara nyingi kwa sifa nne. Akazitaja sifa hizi nne alayhi salatu wassalam, lijamaliha, kuna watu wanaoa kwa sababu ya uzuri wake, walihasabiha, kuna watu wanaoa kwa sababu ya heshima, cheo alichokuwa nacho mwanamke, walidiniha, kuna watu wanaoa kwa sababu ya dini yake, walimaliha, kuna wengine wanaoa kwa sababu ya mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati din tarbati yadak, chagua mwanamke mwenye dini, kwa sababu dini inaweza ikasababisha vingine vyote, lakini hivyo vitu vyote vingine haviwezi vikasababisha dini. Kwenye dini na tabia nzuri utamuona mwanamke mrembo hata kama sio mrembo, kwa sababu tu ya tamasuki yake na dini. Anajua mipaka ya mume, anajua mipaka ya Allah, anajua mipaka ya wazazi wa mume, anatenda kila kile ambacho dini imemfundisha, anakuwa ni mzuri hata kama asili yake sio nzuri. Na katika uwiano mzuri wa kidini, Allah analeta baraka, maisha yanakuwa mazuri. Allah anafungua maisha yanakuwa mepesi, hata kama hamna chakula, lakini kwa ule usikilizanaji mzuri baina ya mke na mume, mnajisi kana kwamba mmekula. Na kwa sababu mpo na dini nzuri, mnanyanyuka mbele za watu, mnakuwa na hasad nzuri na soma nzuri mbele za watu. Lakini ikhwani, vumilia na changamoto utakayopata kwa namba 8 yako uliyoichagua, kwa sababu uliangalia mchoro. Utakapomwambia kwamba vaa hijabu, atakwambia urembo huu umefunika na hijabu. Yaani mimi kwa uzuri nifunike funike mwili wangu? Abadan. Kila utakapomwambia jambo la dini, atajitetea na uzuri wake kwamba hiyo dini ni kikwazo kwenye uzuri wake. Unaanza kupata stress kupitia kwa mke, na watoto wakizaliwa wanakuwa ni mfano wa mama yao. Lakini pia ikhwani, tukithirishe dua kwa ajili ya kupata utulivu baina ya wazazi wetu kuwa kwenye dini na vizazi vyetu kuwa kwenye dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, lau anna ahadakum idha ata ahlahu qal, laiti kama mmoja wenu anapokwenda kwenye ibada ya ndoa, alipokuwa kwenye ibada ya ndoa akasema kabla kumwendea mke wake, Bismillahi Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Kwa jina la Allah nafanya ibada hii ya ndoa. Ewe Allah, mwabudiwa wangu wa haki, niepushe mimi, tuepushe sisi na shetani, na kiepushe na shetani kila ulichoturuzuku. Anasema alayhi salatu wassalam, wa in qudira lahuma fi dhalika walad, kwenye ibada ile ya ndoa wakikadiria kupata mtoto, lam yadhurruhu shaytan, mtoto huyo hatakuwa na milki ya shetani juu yake, kama alivyotafsiri al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Yawezekana shetani akamghuru huyu mtoto, lakini hatakuwa na saifa amma, ataingia kwenye changamoto kidogo kwa udanganyifu wa shetani, lakini anarudi kwenye taa mara moja, kwa sababu huyu mtoto amekingwa na dua za wazazi wake tokea alipokuwa anatafutwa. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'athum dhurriyyatuhum biimani, wakafuatwa wao na vizazi vyao kwenye imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha wao na vizazi vyao katika rahma ya Allah tabaraka wa taala kwenye pepo. Tujitahidi kwenye imani, tujitahidi kulea kwenye imani kwa wazazi wetu pamoja na watoto wetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akatukutanishe sisi pamoja na vizazi vyetu katika mustaqbal rahmatihi yauma alqiyamati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.